Taarifa za ziada. Sasa kwa nini pamoja na kuwa polisi wanasema hawanaye, lakini sisi tunatoa taarifa hii ya awali hii? Nimesema hivi, huyu mtu ametekwa akiwa kwenye basi, chombo cha usafiri wa umma ambacho kinatawaliwa na sheria za usafiri wa umma, na kuna mamlaka kabisa ya usafiri LATRA iko kwenye chombo. Wamekwenda watu ambao hawakufuata hata taratibu za kawaida, sababu huyu yuko kwenye chombo. Na katika hili nitoe mwito kwa basi kampuni ya Tashrifu, kwa sababu huyu mtu ametekewa mikononi mwao. Kampuni ya Tashrifu ijitokeze, itoe taarifa kwa umma, nini hasa kilitokea, waeleze exactly, kwa sababu huyu mtu amekamatwa kwenye mikono ya basi lao. LATRA, mamlaka inayohusika na usimamizi wa usafirishaji ardhini, ijitokeze itoe taarifa iwapo utekaji huo ndio ukamataji kwa mujibu wa sheria, na kama ilikuwa sahihi kwa taratibu zote zilizofanyika, na huyu mtu yuko wapi. LATRA, vyombo vya habari mwatafute LATRA, mwatafute basi la Tashrifu, watoe kauli. Lakini kwa nini tunavituhumu moja kwa moja vyombo vya dola? Kwa maelezo ya mashuhuda ni kwamba hawa watu walikuwa na bunduki, na mashuhuda wote wanazionyesha kwamba bunduki walizoziona ni bunduki zinazotumiwa na vyombo vya dola. Wako wa kawaida ambao wamesema ni za polisi, kwa sababu wao wanaona bunduki tu kwa nature yake ni ya polisi. Wako watu wenye utaalamu kuwa na abiria humo ndani ambaye ni mwanajeshi wa askari mstaafu wa trafiki anaishi Bagamoyo, amesema kwa namna alivyoziona sio za polisi hizo bunduki, ni za watu wa usalama. Hicho peke yake kinatosha kuwatuhumu polisi, kinatosha kuwatuhumu idara ya usalama wa taifa. Wao wajitokeze waseme si wao, na kama si wao, wao wenye mamlaka kulinda usalama wa raia walikuwa wapi? Dar es Salaam mjini, sio msituni. Kibo Complex, jirani na Kibo Complex, Tegeta, sio usiku, jioni. Vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa wapi? Basi lilipotekwa kwa kuzuiwa na gari moja mbele, gari moja nyuma. Gari ambalo kwa maelezo ya mashuhuda lilianza kufuatia ili basi kuanzia Madale, gari walishaanza kuona gari nyuma inawafuata. Na Tashrifu atakapotoa taarifa, niunganishe tu hapo, waeleze huyu abiria watatu, huyu mtu watatu aliyekuwa ndani ya basi akashuka pamoja na wale wawili waliokuja kumteka Mzee Medi na akawa sehemu yao. Huyu abiria alikuwa amekaa kiti namba ngapi na jina lake ni nani? Kwa sababu chombo cha usafiri kina travel manifest, kina orodha ya wasafiri. Abiria ameshuka ghafla Tegeta na ameshuka pamoja na watekaji wawili waliyemteka na akawa sehemu yao katika kumpiga. Kwa hiyo huyu abiria manake anaweza akajulikana ni nani. Tashrifu akitoa tu manifest, anapaswa ajulikane huyu abiria ni nani, na akijulikana atakuwa linked na polisi, atakuwa linked na idara ya usalama wa taifa kwa maelezo hayo ya bunduki hizo zilizotumika. Lakini Mzee Ali Mohamed Kibao alifungwa pingu vile vile. Raia wa kawaida, watu wa kawaida hawamiliki pingu. Tunajua kwamba kwa kawaida pingu zinamilikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa mtu kupigwa ndani ya basi, kufungwa pingu, kuchukuliwa, watuhumiwa wakuu ni vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari. Msiogope kumtafuta mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, kumuuliza juu ya haya tunayoyasema. Msiogope kumtafuta mkuu wa jeshi la polisi, kumuuliza juu ya haya tunayoyasema. Umesema John wa Jambo, Mzee Ali Kibao sio mtu maarufu, sio mtu controversial. Kwa nini hayo yamemkuta yeye? Kwanza, katika nchi hii, katika historia za utekaji, kuna watu ambao sio maarufu, sio controversial na wametekwa, na baada ya kutekwa kwao Ndio umaarufu wao ukaongezeka. Wenye wajibu wa kueleza kwa nini wamemteka ni vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi ambacho tunaweza kuwaeleza tu, ambacho kama mtendaji mkuu, kwa sababu muuliza huyu mtu afahamiki, kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 7.7/17 inaeleza wajumbe wa sekretarieti ya kamati kuu ambayo ndio chombo cha utendaji. A, katibu mkuu wa chama ambaye ni mwenyekiti. Kwa sekretarieti iko chini ya katibu mkuu. Kwa katibu mkuu ana umaarufu wake. B, naibu katibu mkuu bara ana umaarufu wake kwa sababu ni mtendaji. C, naibu katibu mkuu Zanzibar ana umaarufu wake, ni mtendaji. D, wakurugenzi wa kurugenzi zote za makao makuu wana umaarufu wao, lakini sio wakurugenzi wote kwa sababu ya nature ya majukumu yao. Wako watu ambao majukumu yao yanafanya wahusishe vyombo vya habari, wengine wahusishe vyombo vya habari. Na kuna kifungu E nitakisoma, lakini kabla sijakisoma E, F, katibu wa secretariat atakayeteuliwa na katibu mkuu, ni sehemu ya secretariat. G, makatibu wa mabaraza yote ya chama. Sasa kama katibu wa secretariat ni mtu wa ndani zaidi kiutendaji, hawezi kuwa mtu maarufu. Makatibu wa mabaraza ya chama kwa nafasi yao hiyo ya katibu wa secretariat, makatibu wa mabaraza ya chama wanafahamika. Lakini kuna kifungu E kwenye katiba ya chama kinasema hivi: wajumbe watano wataalamu watakaoteuliwa na mwenyekiti kwa kushauriana na katibu mkuu. Kwa secretariat na wajumbe wengine maximum watano. Kwa sasa tunaye mmoja, Mzee Ali Mohamed Kibao. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 69 ni mmoja wa wataalamu ambao wameteuliwa na mwenyekiti kwa kushauriana na katibu mkuu. Kazi yao kwa sababu ni kazi ya kitaalamu, na huyu ni mtaalamu zaidi katika masuala ya uhamasishaji. Kazi yao zaidi ni ya kitaalamu. Kwa hiyo utamjua huyu mtu vizuri zaidi kama ukipata wasaa wa kuwepo kwenye boardroom hii, kwenye ukumbi huu wa kikao, katibu mkuu nikiwa mwenyekiti wa kikao, safu benchi nzima la secretariat likiwepo, ndio utaona utaalamu wake anaotoa kushauri au anapotumwa majukumu mbalimbali ya kitaalamu na katibu mkuu, secretariat au mwenyekiti wa chama au chama kwa ujumla wake. Lakini otherwise sio mtu wa vyombo vya habari na mitandao kama ilivyo baadhi ya wajumbe wa secretariat. Swala soka kwamba tunawatupia lawama, ndio wao wana jukumu wa kutulinda na wao wametutupia lawama. Nisikitike tu kwamba watu ambao wamepewa heshima kubwa na katiba ya nchi kulinda uhai wetu, nisikitike kwamba kama nikiwa mtendaji mkuu wa chama kikuu cha upinzani na chama mbadala, nalazimika kuwatuhumu kwenye vyombo vya habari kwa sababu ya matendo yao. Kwa matendo yao ndio yanasababisha tuhuma dhidi yao. Sasa ukiona mnyororo wa matendo yao utagundua kwamba tuhuma zetu zina msingi. Hivi toka mwenyekiti afanye mkutano wa waandishi wa habari azungumze mambo mazito sana kuhusu kituo cha utesaji cha Chang'ombe na biashara ya utekaji ya vyombo vya dola, hivi uliwaona wakitoa taarifa yoyote mahususi ya kujibu tuhuma kwa tuhuma? Hivi kama yale madai yaliyotolewa na mwenyekiti yangekuwa si ya kweli, hivi mwenyekiti wasingemuita kumhoji na wasingemkamata kwa uzito wa madai aliyoyatoa? Ukiangalia mnyororo wa matukio utakuta kwamba tuhuma hizi zina uhalisia. Sasa ili kuhamisha mjadala wa umma na kujenga hofu kwa watu, vyombo hivyo vya ulinzi na usalama ambavyo ni watuhumiwa wakuu vinahamisha mjadala, ndio wanakuja na madai ya uongo. Chadema imekaa kikao cha kidijitali kupanga mpango wa vijana 2020 kuvamia kila kituo cha Dar es Salaam kwa ajili ya kina Deo Soka, Frank Mlai na Frank Mbise na Jacob Mlai kuweza kuachiwa huru. Sisi tumewajibu kupitia kwa msemaji wa chama Mkurugenzi Mrema. Tumwambia, si mmesema kwamba kikao hicho kimetumia teknolojia ya Zoom? Zoom ina rekodi video. Mtoe hiyo video hadharani. Hiki ni kikao cha Chadema kinafanya hizo njama. Kama mtaki kuitoa hiyo video ya Zoom, Polisi semeni, ni kikao kipi kilihusisha wakina nani katika itifaki ya uongozi wa Chadema kwa mujibu wa katiba ya Chadema, ili kiwape nyinyi uhalali polisi kusema kwamba Chadema wamekaa kikao cha kutaka kuvamia vituo vya polisi? Kinachofanywa na polisi sasa kilifanywa na aliyekuwa mkuu wa polisi, alikuwa anaitwa Mahita. Alichukua visu vingi kweli, vingi, visu vyenye michirizi, mistari mekundu, mistari sijui meupe, si na kadhalika, mistari yenye rangi zinazoshabiana na chama cha wananchi CUF. Hapa akafanya mkutano na waandishi wa habari. Mkuu wa polisi, mtu mwenye cheo kikubwa kabisa, anapaswa kuheshimiwa na baadhi ya askari wa chini yake wanampigia saluti. Azungumza uongo kabisa hadharani kwamba kuna container la visu limeletwa na CUF. Mbinu ile ile ndio inatumiwa na polisi sasa kusema Chadema wanavamia vituo vya polisi. Alafu akishasema Chadema wanavamia vituo vya polisi, the next thing wanasema kwenye kwa Kiingereza, give a dog bad name and kill it, kwamba mpe mbwa jina baya afu ili umuue. Sasa extension ya mkakati huo sasa ndio sasa jipe uhalali wa kukamata viongozi. Anza mmoja mmoja. Kwa hiyo kumkamata Mohamed Ali Kibao inaweza ikawa ni sehemu ya huo mkakati. Kesho utasikia amekamatwa Mbowe, kesho kutwa amekamatwa Mnyika, kesho kutwa amekamatwa yule, kwa tuhuma, kwa madai ya uongo kabisa. Lakini central to it ni njama za kuiba uchaguzi wa serikali za mitaa, vyombo vya dola kutumika kuiba uchaguzi, ama kwa kuiba moja kwa moja au kwa kutishia wananchi, kutengeneza mazingira ya hofu, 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 ili wananchi waseme sasa hakuna uchaguzi, kama watu wanatekwa, watu wanateswa, kanuni mbaya za uchaguzi, mazingira ya uchaguzi, kwa nini tushiriki uchaguzi? Watu waache kushiriki uchaguzi. Sasa mimi nawaambia wananchi msiingie kwenye hizo distraction, disruption na deception za vyombo vya dola. Huo ulaghai na udanganyifu wa vitisho. Wananchi msiogope. Hawana magereza, hawana vituo, hata kama wakitumia safe houses za usalama wa taifa, hawana mifumo ya kuweza kuingiza umma wote wa Tanzania kuwa mateka. Hawana hiyo mifumo. Kwa sababu hawana hiyo mifumo, matukio haya yanayojitokeza tokeza yasitutoe kwenye mstari wa maandalizi ya uchaguzi. Kila mtu kwenye kijiji chake, kwenye mtaa wake, kwenye kitongoji chake ajenge hasira zaidi. Sasa kama watu wanatishia uhai wetu, sisi lazima tumalizane nao kwenye sanduku la kura kwa kuwaondoa madarakani. Tukikubali tishio la mmoja likawa hofu kwetu sote, tukaukimbia uchaguzi, tumeingia kwenye njama zao na mtego wao. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wanaharakati, sio tu wanachama wa Chadema na wanaharakati, haya matukio haya yaongeze zaidi ari ya mapambano, yaongeze zaidi ari ya mapambano. Na mapambano kote, mtaani, kijijini, kitongojini, mitandaoni, mahakamani, pamoja na baadhi ya maamuzi ya mahakama kuwa against our favor, lakini sio ya haki, lakini bado mapambano mahakamani lazima yaendelee kupitia rufaa, kupitia kesi mbalimbali. Kwa hiyo mapambano yaendelee, na sisi tuitangaza baada ya Mbeya kwamba tunamfungulia kesi sisi, tunamfungulia ndoa, tunamfungulia kesi ya Wadhi ambao kwa pamoja walifunga ndoa ya kutengeneza mazingira ya kuvuruga ile tukio la Bavicha Mbeya, na hatimaye viongozi tukapigwa. Tulisema tutawashtaki. Nataka kusema tu kwamba mchakato wa kushtaki uko kwenye hatua za mwisho. Tayari jopo la mawakili chini ya makamu mwenyekiti Tundu Lissu lishakamilisha drafting ya awali. Sasa hivi viongozi at political level tunapitia ile drafting ya kesi kuona kama iko sawa sawa. Kila kitu kikikaa sawa, mapema sana wiki ijayo huko tutakwenda kuwafungulia kesi. Kama sio wiki ijayo, wiki inayofuata, lakini tutapambana mahakamani. Lakini mapambano ya mahakamani yasizuie mapambano mitandaoni. Na viongozi wa dini waongoze mapambano ya kiroho misikitini, makanisani, kwa dua, sala, maneno na hatua nyingine. Jambo la uhai, uhai ni haki inayotolewa na Mungu, haiwezi kuondolewa na Samia rais, wala mkuu wa idara ya usalama wa taifa, wala mkuu wa jeshi la polisi. Na yoyote anayeshiriki kuiua hii haki ya kimungu ya watu kuishi ana wajibu wa kuchukuliwa hatua na yoyote na popote. Nawashukuru sana. Asanteni sana.